Shabaha na sababu ya wewe kuweza kumponya ili kwamba Bwana kutumikie. Bwana ni asante kwa ajili tayari hajaasi sauti ambayo Bwana ilimshukia na akajituma na kujitolea katika utumishi na kazi. Bado ni kijana chipukizi, majaribu ni mengi, masaibu ni mengi, oh, mambo ni mengi ambayo inabeba vijana wengine, inawanasa. Hewa ambayo iko kwa dunia hii ni hewa hatari sana, na tumeona watumishi wengi ambao walianza vizuri, katikati wakapotea na kupotea na kuzama na kusaulika na kuzikwa. Lakini ninamwombea Bwana neema ya kusimama, neema ya kuwa shujaa, neema ya kuzidi kuendelea katika njia iliyo sawa. Bwana, simama pamoja naye, muepushe na watu wabaya, muepushe na watu waovu, muepushe na mawakala wa kuzimu, muepushe na watumishi wasiokutumikia katika roho na kweli, kwani Biblia neno lako inasema kwa Wakorintho wa kwanza 15:33, mazungumzo mabaya ama marafiki wabaya wanaharibu hata tabia njema na nzuri. Huyu namwombea kwamba neema ya kupata marafiki wazuri, neema ya kupata watu ambao watasimama katika ukweli, ambao watamsaidia ili kwamba huduma yake isiwe ya kupotea, isiwe huduma ya kuaibisha Yesu, iwe ni huduma ambayo itakwenda kukuheshimisha, na anaposimama katika njia ya utakatifu na njia iliyonyooka, ninamwombea neema ya kwamba Bwana utamtumikisha, ya kwamba atakuwa chombo cha thamani kubwa, atakuwa dhahabu katika vitanga vitakatifu vya mikono yako, aweze kuwa un vase d'honneur ambao utatuma kwa mataifa, uponye wagonjwa, ufungue waliofungwa. Oh Bwana, utende miujiza, ishara na maajabu, na zaidi ya yote miujiza, zaidi ya miujiza yote ni wokovu ya wanadamu na nafsi za watu kuingia katika ufalme wa Bwana. Ikupendeze Bwana kumtumikisha, kuelekeza na kuleta nafsi kwako, ili kwamba mbinguni na waseme tunashukuru ya kwamba mhubiri, mchungaji, mtumishi Prince Byadunia Bagalwa aliweza kuja na kutumika, na sisi tumeokoka, na sisi tumefunguliwa, na sisi tumekombolewa na kuponywa kwa ajili yake. Tunaombea mama mzazi, ninapomwekea mkono moja kwa moja, mkono wako ni mrefu, ya kwamba Bwana utanyosha mkono juu ya mama huyu mzazi. Ninakataa kila mapenzi ya ulimwengu wa giza, ninakataa mishale ya magonjwa ambayo watu hutumiwa, ninakataa roho ya kifo kwa ghafla juu ya mama huyu mzazi katika jina la Yesu. Wewe uliyemtendea miujiza, ishara na maajabu, mtendee tena na tena, umponye Yesu, umponye Jehova. Natuma ombi la ukombozi na uponyaji pale ambapo yuko Bukavu, tenda miujiza, tenda ishara, nyosha mkono wako Jehova Rafa, Mungu uliye Mungu anayetuponya, ponya mama huyu, komboa mama huyu na kumwondoa katika kitanda cha magonjwa, ya kwamba Bwana tutapata kusikia ushuhuda ya kwamba Mungu ulishuka kimiujiza miujiza, na neema ya ukombozi na uponyaji ianze kumshukia, na ili kwamba Bwana azidi kuwa salama salimini. Jaza mtumishi wako, paka mafuta uimbaji wake, azidi kuwa baraka, sio tu kwa taifa ya Kongo bali kimataifa, aende mbali na mbali sana, awe mtumishi mwenda mbali, hey, ambaye atatambuka vipimo na mipaka, awe mfano mzuri hata kwa mji wa Bukavu, ya kwamba ni Mungu anayeweza kuinua. Mbariki katika jina la Kristo Yesu tunaomba na kuamini, amina.